Yes, mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Goja Media. Ni wakati mwingine mzuri ambao sisi kama Goja Media tumekuandalia zile habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia habari ambazo zime pick up. Yes, moja kati ya habari ambayo inaendelea kusumbua ni muda sasa, kama siku ya tano kama sio wiki, inaendelea kusumbua kwenye mitandao ya kijamii, japo kumekuwa na baadhi ya watu ambao hawaamini taarifa hii ama kikundi cha watu ambao hawaamini kama Fei Toto tayari amesaini pale Msimbazi. Na wewe unaweza ukawa ni mmojawapo wa watu ambao hawaamini kama Fei Toto ameshamwaga wino pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na atakuwepo katika msimu mpya wa 2026 2027. Lakini kabla hatujaenda mbali, nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu zote ambazo sisi tunakuandalia. Yes, Simba Sports Club wamefanya usajili wa wachezaji wengine wa ndani, lakini pia wengine wa nje ambao wametoka nje. Baadhi wakawa wametambulishwa wa ndani tuliona washatambulishwa, lakini wengine waliotoka nje pia wakatambulishwa. Lakini kuna baadhi ya sajili ambazo zimefanywa na klabu ya Simba lakini bado hazijatambulishwa, na hii imekuwa ndiyo sababu kubwa imepelekea baadhi ya watu ukiwaambia kwamba Fei Toto tayari ni mwana Simba hawaamini. Ukiwaambia kwamba Fei Toto tayari amesaini pale Msimbazi hawaamini maneno, kwa sababu ya ule ukimya ambao umekuwepo, lakini pia kwa sababu zile tetesi ambazo pengine watu wamekuwa wakiona akihusishwa na klabu mbalimbali. Kwa hiyo hawaamini kama Fei Toto anaweza kusaini Msimbazi, lakini mimi nakusanua kila siku kwamba Feisal Salum Abdallah ni mwana Simba. Fei Toto yupo Msimbazi. Kama uamini basi endelea kutazama mpaka mwisho wa video hii, alafu utaniambia ukweli kwamba Fei Toto ni mwana Simba ama sio mwana Simba. Lakini mimi kazi yangu ni kukuhakikishia, kwa maana mimi hizi habari ambazo nakuletea hapa sio kama najitungia, ni taarifa ama ni habari ambazo mimi nafanyia uchunguzi kwanza, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninajua, lakini pia ninafanya uchunguzi kabla ya kukuletea habari au taarifa hizi ambazo mimi nakupa hapa. Lakini ukweli ni kwamba Feisal Salum Abdallah ni mwana Simba ama ni mchezaji wa Simba Sports Club, ni mali halali ya Simba Sports Club. Na atakuwepo katika msimu ujao, atashiriki katika michuano yote ambayo Simba Sports Club atashiriki ama atahusika. Kwa hiyo habari ndio hiyo ama taarifa ndio hiyo kwamba Fei Toto ni mwana Simba. Lakini ujio wa Fei Toto pia umezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi sana ukiwaambia Fei Toto ni mwana Simba hawaamini, lakini kuna baadhi ya picha hapo kama unavyoona hapo, picha ambazo zimepigwa akiwa na Mohamed Dewji, lakini watu wanakataa, wanaenda mbali na kusema kwamba ni picha za AI. It's okay, wewe amini kwamba ni AI, lakini ukweli ni kwamba subiri tarehe 8 utahakikisha kwamba kweli zilikuwa picha za AI ama kweli. Na huu ndio usajili ambao utakwenda kushock ama utakwenda kuwashangaza baadhi ya watu ambao hawaamini, kwa sababu Fei Toto ni mchezaji ambaye anahitajika sana ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia ni mchezaji ambaye ni kipenzi cha Watanzania. Kwa hiyo kila mwana Simba anatamani kumuona mchezaji kama Feisal akiwepo kwenye klabu yake, lakini sio Simba tu, hata watani zao wa jadi Yanga wanatamani kumuona Feisal akiwa katika kikosi chao, kwa sababu Feisal ni mmoja wa wachezaji ambao ni wazuri sana, lakini uwezo wao wa kucheza wakiwa uwanjani ni mkubwa sana. Fei Toto ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya kiungo mkabaji, lakini uwezo wake umekuwa uwezo wa hali ya juu sana kiasi kwamba anaenda mpaka anafunga, yani anacheza namba hadi ya striker, anakuwa kama striker na mwisho wa siku anaibuka kama mfungaji bora wa msimu. Hii ni kubwa sana, na kwa wachezaji ni wachache sana ambao wanaweza kufanya kitu kama anachokifanya Feisal. That's why anaonekana ni mchezaji ambaye ni wa thamani kubwa sana. Lakini sababu nyingine ambayo inasababisha ama inafanya watu wasiamini kwamba Fei Toto yupo ndani ya kikosi cha Simba ama amesajiliwa na Simba ni kutokana na ile timu yake ama klabu yake ya zamani Azam Football Club ambapo alikuwepo.
Watu wengi wanaamini kwamba huwezi kuchukua mchezaji kutoka Azam Football Club, kwa maana Azam imekuwa ni timu ambayo haipendi kuuzauza wachezaji, lakini inavyotokea umemtaka mchezaji basi huwa wanampandisha ile gharama inakuwa kubwa. Lakini nikusanue tu kwamba Simba Sports Club ni klabu ambayo inashiriki mashindano makubwa, ikiwemo mashindano ama ile michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni klabu ambayo inahitaji kuwekeza sana, lakini inahitaji kuwa na wachezaji ambao wana quality kubwa kwa ajili ya kuleta ushindani kwenye michuano hiyo. Na ikumbukwe tu kwamba msimu huu klabu bingwa Al Ahly hata kuwepo, hata shiriki michuano hiyo. Kwa hiyo kila timu ina nafasi ya kushinda. Kwa hiyo kama timu yako itakuwa bora, basi itaweza kushinda michuano hiyo ama inaweza kufika mbali kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo that's why tajiri Mohamed Dewji alivyoliona hilo, basi akasema natakiwa kufanya usajili mkubwa, na usajili mkubwa ni kutafuta wachezaji ambao wanaweza kunifikisha sehemu ambayo pengine mimi natamani kufika ama natamani kuiona klabu yangu ikifika, kwa sababu Simba ikifanikiwa, Mohamed Dewji amefanikiwa. That's why amefanya kitu kama hicho. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajatambulishwa pia. Simba sio klabu ambayo inaweza kutambulisha wachezaji wote kwa mkupuo kwamba imetambulisha wachezaji wote alafu imemaliza. Yaani watambulisha wachezaji ambao tayari wameshatambulishwa kwamba wamemaliza. No. Simba Sports Club ni timu kubwa, ni klabu kubwa. Na isitoshe kumekuwa na ushindani wa vilabu hivi viwili vya Kariakoo, ikiwa kwa maana ya Simba pamoja na Young Africans. Kwa hiyo kutokana na ushindano huo ambao umekuwepo, kumeibuka kale ka mchezo ka kuficha wachezaji na mwisho wa siku kuwatangaza siku ya Simba Day kama surprise, ama kuwatangaza siku ile ambayo dirisha lishafungwa. Imagine unatangaza wachezaji wako alafu dirisha la usajili limefungwa, alafu mwenzako anatoa vyuma, anatangaza vyuma vile ambavyo pengine wewe hukutegemea. Inakuwa bonge la surprise. Kwa hiyo mimi naona Simba Sports Club wameamua kufanya vitu kwa surprise, ama siku ya Simba Day kutakuwa na bonge la surprise. Ndo nakusanua hapa, kutakuwa na bonge la surprise, big surprise. Kwa wewe mwana Simba, make sure umejiandaa kupokea surprise hiyo. Lakini moja ya surprise ambayo nishakusanua ni Faisal Salum Abdallah, kwa sababu usajili wake uko wazi, licha ya kwamba umefichwa, lakini uko wazi. Mimi ni Goja Media, kazi yangu ni kukuletea updates zote ambazo wewe unazitaka na unatamani kuzisikia kwenye masikio yako, na nikuhakikishie tu kwamba update zangu ama taarifa zangu ninazokupatia zina ukweli kwa 100%. Kwa hiyo make sure unaamini kile ambacho unakisikia. Sina la ziada, nikutakie kila la heri mtazamaji, endelea kuifuatilia Goja Media, lakini pia tuwekee komenti yako hapo, tuambie unaona nini ndani ya kikosi cha Simba Sports Club msimu ujao. Tuwekee hapo kwenye comment section na sisi tutakuja kuruka nayo kwenye next update. Bye bye.